Wajibu wa kuhifadhi kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya dunia nzima na kwa ajili ya vizazi vijavyo, na ni jukumu letu kufanya hivyo. Kwa nchi yetu imeendelea kufanya hivyo. Tulianza na Serengeti na Ngorongoro kama maeneo ya hifadhi, tumeendelea kukuza. Mwaka 64 tukawa na Ruaha National Park, mpaka mwaka huu ulivyokuwa unaanza was the largest national park. So January we had 16 national parks. We are going to celebrate New Year with 22 national parks. Kwa kwenye uhifadhi tunakwenda vizuri, we are moving on. But as I say, nikiangalia statistics ambazo ninazo hapa inaonyesha kwamba kazi ya uhifadhi ambayo ni nzuri na tutaendelea nayo, imetuletea changamoto kubwa sana, na hasa usumbufu na uharibifu unaotokana na tembo, viboko, simba, mamba, fisi na kadhalika. Na ukiangalia kwa mfano namba ya vifo imeongezeka sana kutokana na wanyamapori. Mwaka 2016 17 tulikuwa na vifo 39 ambavyo viko recorded vinavyotokana na wanyama pori, lakini sasa mpaka sasa hivi na mwaka hujaisha tuna vifo 96. Nadhani tunaendelea kucheki na takwimu zinavyokwenda ya watu ambao tayari wameshauawa na wanyamapori. Kwa hiyo idadi imeongezeka zaidi ya mara mbili. Watu walioumizwa kwa mfano mwaka 2016 17 walikuwa 37 kwa taarifa zetu, lakini sasa hivi mwaka hujaisha washafika watu 90 wameumizwa na wanyamapori. Na ukiangalia mashamba ambayo yameharibiwa, eka za mashamba mwaka 2016 17 ilikuwa 637 eka, lakini mpaka sasa hivi ni eka 13,644. Kwa hiyo tulianza na eka 637 ekari ambazo zimeharibiwa na wanyamapori. Kwa hiyo ni kuharibu kabisa maisha ya watu, lakini mwaka huu nao haujaisha tumefikisha ekari 13,644. Hiyo ni karibia zaidi ya mara mbili, na ni maisha ya watu, ni chakula chao, chakula cha watoto wao, na ni mahali wanapopata fedha kusomesha watoto na kadhalika. Kwa hata fedha tunazolipa kwa ajili ya tunasema kifuta jasho na kifuta machozi zimeongezeka sana. Kwa mfano tumelipa milioni 900 mwaka 2015 16, lakini sasa hivi tumeshalipa tayari bilioni 1.4 mwaka 2018 19. Okay? Na mwaka huu tunaona idadi hii ya amount hii inazidi kuongezeka, itafikia takriban 2.3 bilioni za kuwalipa, na hata ukiwalipa hazitoshi. Tunajua mtu akishapoteza maisha unalipa nini? Watu wanatuambia mbona thamani ya binadamu ni ndogo. Hatulipi thamani ya maisha ya mtu, nikifuta machozi tu, kwa sababu unalipaje? Utamlipaje uhai wa mtu? Kwa hili ni tatizo kubwa kama tunalitilia maanani sana, na serikali inajali na kuthamini uhai wa binadamu namba moja. Hatuthamini wanyamapori kuliko binadamu, tunathamini wanyamapori kwa ajili ya binadamu. Wildlife for human beings, not wildlife for their own sex. Kwa hiyo jitihada hizi ambazo mnazifanya leo ni kielelezo tena kwamba sote tunataka kupunguza na ikiwezekana kuliondoa kabisa tatizo. Na nafurahi nimeambiwa nadhani kupitia GIZ kwamba mtakuwa na app mtaiangalia leo, ambao unaanza kukaa kwenye simu haraka, una taarifa ya kushambuliwa au matokeo au hatari ya wanyamapori kuumiza watu itasambazwa haraka sana, na sisi tutakuwa na rapid response. Hayo yote mtayajadili, na naamini kwa sababu nimeona watu walioko humu wengi wametoka halmashauri wilayani huko, na mmechagua vizuri kwa sababu wengi naona wametoka maeneo ambayo kwa kweli yana madhara, kwa sababu nayo list ya wilaya zote na uharibifu uliofanywa na wanyamapori, na nimeona yale maeneo ambayo yameathirika zaidi, tuna watu wako hapa wadau. Kwa wenyewe mnafahamu madhara ya hivi vitu. Naamini kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkipambana, mnajua tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunapunguza na tuwe na rapid response system. Na vile vile kutoa elimu kwa watu kwamba ukimwona tembo usiende ukapiga naye selfie. Haiwezekani, si ndio jamani? Yule anaweza kaonekana mpole, lakini anaweza akageuka haraka sana. Kwa hiyo elimu hiyo ya hatua gani kuchukua ukiwa na wanyamapori lazima itolewe kitaifa na itolewe kwenye halmashauri na ifike chini kusaidia na watu wetu.
Mimi mwenyewe nasubiri sana kujifunza kutokana na yale ambayo mtaamua hapa, na serikali kwa kweli naahidi mkakati ambao mtauweka, najua utaingia kwenye ule mkakati wa miaka 5 wa kupambana na kadhia hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.